Makadirio ya matumizi kwa mwaka 2021 yalikuwa shilingi trilioni 34.88, ambapo shilingi trilioni 22.10 ni matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 12.78 ni matumizi ya maendeleo. Katika kipindi cha Julai 2020 hadi Aprili 2021, jumla ya shilingi trilioni 24.74 zimetolewa sawa na asilimia 86.8 ya lengo. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 17.42 zilikuwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo zinajumuisha shilingi trilioni 6.09 kwa ajili ya mishahara na shilingi trilioni 4.49 matumizi mengineyo na shilingi trilioni 6.84 kugharamia deni la taifa. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021 jumla ya shilingi trilioni 7.32 sawa na asilimia 74.1 ya lengo zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo shilingi trilioni 6.24 ni fedha za ndani sawa na asilimia 79.7 ya lengo na shilingi trilioni 1.08 fedha za nje ikiwa ni sawa na asilimia 52.8 ya lengo. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa kipindi cha Julai 20 hadi Aprili 2021, serikali iliendelea kutoa fedha kwa ajili ya kugharamia maeneo ya vipaumbele kama yalivyoainishwa katika bajeti kama ifuatavyo. Moja, ulipaji wa deni la serikali wakati ilikuwa ni shilingi trilioni 6.84. Mbili, ulipaji wa mishahara ya watumishi kwa wakati ikiwa ni shilingi trilioni 6.09. Tatu, miradi ya kuzalisha, kusafirisha na kusambaza umeme ikiwemo mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere na miradi wa kusambaza umeme vijijini kupitia wakala wa nishati vijijini yani REA, jumla ya shilingi trilioni 1.02. Lingine ni ujenzi na ukarabati wa reli ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ambao ni trilioni 1.49, ujenzi wa barabara, madaraja na viwanja vya ndege ikiwa ni shilingi trilioni 1.15, ulipaji wa madeni yaliyohakikiwa ya watumishi, wa zabuni na watoa huduma, wakandarasi na washauri waelekezi ikiwa ni shilingi bilioni 965.1. Lingine ni mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, elimu msingi bila ada, uimarishaji wa vyuo vya VETA, kukuza ujuzi kwa vijana na ujenzi wa miundombinu ya elimu ambayo imetumia shilingi bilioni 406.6. Mheshimiwa Spika, sehemu nyingine ni ununuzi wa dawa, vifaa tiba, vitendanishi pamoja na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya afya ambayo imetumia shilingi bilioni 265.8 na nyingine ni miradi ya maji mijini na vijijini ambayo tayari imeshatumia bilioni 207.5.